Ziada la saikolojia zinduliwa rasmi na katibu mwandamizi wa Wizara ya Masuala ya Jinsia Linah Jebii Kilimo katika kaunti ya Kajiado. Somo hilo linalenga waathiriwa wa ukeketaji na ndoa za mapema katika jamii pamoja na walimu wao. Nancy Kering anaarifu kutoka Kajiado.
Ukeketaji katika kaunti ya Kajiado bado ni donda sugu linalozuia ndoto za kufaulu kwa wasichana wengi. Zaidi ya wasichana 180 ambao wameokolewa kwa dhuluma mbalimbali wanaishi katika shule hii ya wasichana ya AIC hadi watakapohitimu katika masomo yao.
Kwa hivyo tutengeneze hizo vikundi tuweze kwenda kuchukua.
Ni shule inayowapa watoto hao makao hadi wakati wa likizo ili kukwepa ukeketaji na ndoa za mapema. Wizara ya Masuala ya Jinsia pamoja na mashirika tofauti yasiyo ya serikali kutoka jamii ya Maa yameletwa pamoja na shirika la Spread Truth Africa ili kuzindua somo la ziada la saikolojia ili kuwasaidia waathiriwa wa ukeketaji pamoja na wanaookoa wasichana hao kutoka kwenye mila potovu ya ukeketaji na ndoa za mapema. Mashirika haya yamekuja pamoja ili kuweza kukomesha mambo ya ukeketaji na kufanya kampeni ya kumaliza ukeketaji katika kaunti tofauti tofauti nchini.
Mashirika ambayo yamekuja pamoja kuangamiza ukeketaji yamefanya kazi nzuri sana. Tunaona ushirikiano ndio utamaliza ukeketaji by 2022. Na sisi tuna kama shirika la Spread Truth tumeshirikiana na Anti-FGM Board, National Youth Council, tumeshirikiana na Ilara Matak na tumeshirikiana na mashirika tofauti, washikadau tofauti ili tuweze kuangamiza ukeketaji.
Na leo tumekuja hapa kujiunga na shirika la Spread Truth pamoja na National Youth Council na Anti-FGM Board kuzindua psychosocial program ambao itasaidia watoto wasichana kuweza kuendelesha maisha yao vizuri, kwa sababu wanapitia shida mingi kama ukeketaji, kuolewa mapema, na hiyo psychosocial support itawawezesha kusoma vizuri na kupata na kuwa na afya njema.
Vijana watakuwa kipaumbele kupiga vita dhidi ya ukeketaji, na sisi kama shirika tutasema kuwa tunashukuru wahisani wetu Spread Truth Africa. Tunasema kuwa hii vita haiwezi shindwa na shirika moja, lakini sisi wote tukiungana pamoja tutashinda hii vita.
What we've launched today is a book to help them walk that path out of that trauma and lead normal lives. And we really hope that we can do this in many other counties. Right now we have 22 hotspot counties where FGM is still practiced. And definitely it will require defiance of girls and women from those communities against their social norms, and they will need psychological support.
Baada ya mazungumzo hayo ya kukomesha ukeketaji, wasichana ambao makao yao ni shuleni walitunikiwa zawadi na shirika la Spread Truth Africa.
Pamoja tukomeshe ukeketaji. Na leo waziri amesema National Youth Council ni sauti ya vijana, na vijana wamesema pamoja tukomeshe ukeketaji.
Wasichana ambao wanaishi shule hii ya AIC Girls ambao waliweza kuokolewa kwa ukeketaji na ndoa za mapema, hivi leo wamepokea bidhaa ambazo wataweza kujimudu kwa mwaka moja. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka AIC Girls, kaunti ya Kajiado.